Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri, na ikiwa bado hujasubscribe basi huu ndo muda ambao unaweza kufanya hivyo, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kutupata kule Facebook, lakini pia unaweza kutupata pale YouTube kama tunavyosomeka hapo Talent TV, lakini pia unaweza kutupata Instagram ni Talent TV. Sasa leo tunaungana na ripota, najua mlimisi sana ripota bwana kutoka maeneo ya Msimbazi. Kuna taarifa ambazo ametupatia, binafsi imenifanya ni furahi kidogo, kwa sababu wengi walidhani kwamba Simba amekaa kimya kwenye swala la usajili. Ni mambo ambayo yanaendelea mengi, tumesikia tetesi nyingi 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 sana, na Talent TV tumekuwa tukikusogezea. Sasa taarifa ambazo ni za kufurahisha lakini za kushangaza kidogo ni kwamba kumbe George Mpole, moja kati ya mastrika ambao wanasumbua sana sasa hivi, tunasema washambuliaji ambao ni wazawa na ambao wanaongoza pia katika ufungaji wa magoli NBCPremierLeague, George Mpole tayari ameshamwaga wino pale Msimbazi. Sasa nisiwe mwongeaji sana kwa sababu ripota ameniambia alikuwa mazingira ya Msimbazi pale na akapata taarifa ambazo ye mwenyewe hakuamini kwamba ndo hivyo mambo yalivyo, lakini pia taarifa yeye amethibitisha bwana, akaamua kushare na sisi. Sasa tunaungana na ripota atuambie. Bwana ripota, hebu tuambie kwamba watu wanataka kufahamu Msimbazi na Mpole mambo yakoje?
Naam, asante studio. Tunaambiwa wakati Yanga kwenye suala la usajili ni bandika bandua kutokana na namna wanavyofanya usajili wao kuelekea msimu wa 2022 23, lakini kama unadhani Simba wamepoa unajidanganya. Sasa taarifa ambazo zipo pale Msimbazi unaambiwa George Mpole tayari amemwaga wino Simba. Ni kivipi? Twende sawa. Ni kwamba unataka kufahamu kwa upande wa mabingwa watetezi mpango wao upoje? Ni kwamba iko hivi, Simba wapo kimya kimya, lakini ambao wamepambana kusaka na wanapambana pia kusaka kocha mpya kwa ajili ya kuziba pengo la Pablo Franco. Wanafanya usajili wao kimya kimya, na tayari striker wa mabao wa Geita Gold George Mpole amemwaga wino Msimbazi. Na nukuu tu ni kwamba Mpole alipokuwa timu ya taifa, Taifa Stars, mara baada ya mchezo wake wa mwisho dhidi ya Algeria ambao Tanzania ilikubali kichapo cha mabao 2-0, mchezo ama mchezaji huyo alibebwa moja kwa moja na kupelekwa moja ya hoteli iliyopo katika jiji la Dar es Salaam ili kufanya naye mazungumzo. Sasa akilisema chanzo cha kutoka ndani ya Simba, mchezaji huyo kakaa kwenye hoteli siku 3, malipo yakiwa chini ya Simba kwa ajili ya mazungumzo hadi anaondoka kuwahi mchezo wa Dodoma Jiji leo ambao ni jana, huku mazungumzo yakiwa ni asilimia 80. Mchezaji huyo kamalizana na timu hiyo. Sasa chanzo hicho kiliweza kupiga story na Talent Online TV ama Talent TV. Sasa wewe endelea kukaa na sisi ili uweze kupata updating nyingi za kimichezo. Mimi sina la ziada, kwako studio.
Na asante ripota, na taarifa ndo hizo, kwa sababu tumewasikia Simba wakidili sana na mambo yao ya Bunju, program kama hizo, kutafuta kocha na vitu kama hivyo. Sasa kumbe Mpole naye tayari. Haya bwana, tusubiri tu tusikilize atatambulishwa lini. Hii ni Talent TV na kukumbusha pia hakikisha unatufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada, tukutane tena kwa saa mwingine. Asante na